الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أتم سبحانه وتعالى لنا الدين وجعل أمتنا أمة الإسلام خير أمة، فله الحمد تبارك وتعالى أولا وآخرا، وله الشكر ظاهرا وباطنا على نعمه الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اهدنا إليك صراطا مستقيما. أما بعد, kwa ikhwa ambao wako na karatasi, tunaanza siku ya leo al-asl athani. Tunaona imeandikwa al-asl athani. Al-asl athani ma'rifatu dini al-islam bil adilla, wa huwa al-istislam lillahi bit-tawhid wal-inqiyad lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, wa huwa thalathu maratib: al-islam wal-iman wal-ihsan, wa kullu martabatin laha arkan. Fa arkanu al-islam khamsatun: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqamu as-salah, wa ita'u az-zakah, wa sawmu Ramadhan, wa hajju baiti llahi al-haram. Fadalilu ash-shahadati qawluhu ta'ala: shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. ومعناها لا معبود بحق إلا الله، لا إله نافيا جميع ما يعبد من دون الله إلا الله، مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له في عبادته، كما أنه لا شريك له في ملكه. وتفسيرها الذي يوضحها قوله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين، وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. وقوله تعالى: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. ودليل شهادة أن محمدا رسول الله قوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ومعنى شهادة أن محمدا رسول الله طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد قوله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ودليل الصيام قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ودليل الحج قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Tunaingia siku ya leo ayuha alahibba, asli ya pili. Tulimaliza asli ya kwanza ikiwa ni maarifatullah. Sasa tuko kwenye asli ya pili ambayo ni maarifatu dini lislami bil adilla. Asli ya pili ni mwanadamu kuijua dini yake, anasema bil adilla, kwa dalili. Maarifatu dini lislami bil adilla, anafafanua maana ya Uislamu. Nini maana ya Uislamu? Ni Muislamu wewe zaidi ya miaka 30 au 40 au 50? Ni nini maana hii dini ambayo uko ndani yake? Alislam, anta muslim. Nini maana ya Uislamu? Kiulizwa, tayib, wewe ni Muislamu, nini maana ya Uislamu?
Anaeleza kwenye hichi kitabu, anasema al-Islamu huwa al-istislamu lillahi bitawhid. Uislamu ni mwanadamu kujisalimisha yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukubali yote ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, bitauhidi, kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pasi na kupatikana shirk, walinqiyadu lahu bitta'a, na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati unamtii, wakati unafuata yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kufanya. Unanyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati unawacha yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Walinqiyadu lahu bitaa, kisha anasema walbara'atu minashirki wa ahlihi, na mwanadamu kuwa mbali na shirk kwa usalama wa nafsi yake, kwa usalama wa a'mal anazozitekeleza, awe mbali na shirk ili amali zake zisiharibike. Walbara'atu minashirki wa ahlihi, na kuwa mbali vile vile watu wa shirk ambao huenda wakaathiri imani yako, huenda wakaathiri dini yako. Kuwa mbali na shirk na ahlu ashirk. Hii ndio maana ya Uislamu, alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitta'a walbara'atu min ashirki wa ahlihi. Kisha anasema kuhusu dini ya Uislamu, walahu thalathu maratib. Dini ya Uislamu kuna level tatu, kuna daraja tatu. Daraja ya kwanza ni al-Islam, daraja ya pili ni al-iman, daraja ya tatu ni al-ihsan. Kwanza mtu huwa Muislamu, alafu kuna baadhi ya sifa takuja kutaja, ukiyakusanya utakuwa ni mu'min. Tena kuna level nyingine unapanda juu, ukizikusanya hizo sifa unakuwa muhsin. Si kila Muislamu ni mu'min na si kila mu'min ni muhsin. Naomba munielewe vizuri, si kila Muislamu ni mu'min na si kila mu'min ni muhsin. Al-iman wal-ihsan tutakuja kueleza insha Allah, na hizi ni levels. Unakuwa Muislamu, kuna baadhi za sifa unafaa uende mbio kuzitafuta, uupgrade katika sifa ya mu'min. Kuna baadhi za sifa zimewekwa, unafaa uzitafute na ufanye bidii kufikia, ndiyo uwe almuhsin. Anasema wa huwa thalathu maratib: alislam wal-iman wal-ihsan, wa kullu martabatin laha arkan. Kila level, al-iman wal-islam wal-ihsan, kila level ziko na nguzo zake, ziko na misingi yake yamewekewa. Ukiyakusanya Uislamu wako utakuwa umethibiti na kusimama namna inavyotakikana. Kisha anaanza na al-Islam, anasema fa arkanu al-islami khamsatun, nguzo ambazo zitasimamisha Uislamu wa mtu kuwa wewe ni Muslim, lazima usikusanye hizi sifa tano. Huwezi kukusanya sifa nne katika hizi ati uwe ni Muislamu, au ukusanye sifa moja uwe ni Muslim. Lazima yote na hizi sifa tano uweze kuzikusanya ndiyo uwe ni Muslim ambaye amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa arkanu lislami khamsatun: shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah. Sikuamini Mwenyezi Mungu peke yake, useme Mtume Muhammad mimi naona kidogo yani kuna shida yote mimi nisipomwamini. La, Uislamu wako kusimama, shahada yako kusimama, lazima vitu viwili au sifa mbili hizi zishikane: kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wa anna Muhammadan rasulullah. Kisha anasema wa iqamu sala, kusimamisha sala na kudhibiti katika sala inasimamisha Uislamu wako. Na iwapo mwanadamu ataacha sala, Uislamu wake unafanya nini? Unaanguka. Hizi ndio misingi ya Uislamu: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu as-salah wa ita'u az-zakah wa sawmu Ramadhan wa hajju baiti llahi al-haram. Na haya maneno yanaungwa mkono na hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam buniya al-islamu ala kam? Ala khams: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, alafu wa iqami as-salah, alafu wa ita'i az-zakah, alafu naam وصوم Ramadhan وحج البيت kwanza, وحج بيت الله الحرام وصوم Ramadhan. Hadithi ya Ibn Umar. Hii ndiyo nguzo ya Uislamu, mambo matano. Kisha anasema fadalilu shahadati qawluhu ta'ala, dalili sasa ya kwamba la ilaha illa Allah, anaanza kuleta, anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Vile vile katika huu ushahidi amewachagua waja wake khas ambao ni malaika kwanza, wakiwa ni wachaji Mungu ambao daima wako katika ibada, daima wako katika taa, daima wako katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawachagua kuwaweka level ya juu kwamba wao pia wameshuhudia kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulul ilmi, na wanavioni na scholars ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kwa kumsoma na kumwelewa, wanashuhudia wao vile vile kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anaanza kufafanua la ilaha illa Allah. Kuna sifa mbili hapa za la ilaha illa Allah ya mtu kusimama. Naomba mnisikize kwa makini. La ilaha illa Allah yako lazima zipatikane sifa mbili hizi. Sifa ya kwanza ni annafi, kukataa. Sifa ya pili ni al-ithbat. Tutazipata wapi an-nafi wal-ithbat? Tutaangalia. Anasema wa ma'naha, ma'na la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaanza akisema kwenye karatasi imeandikwa la ilaha nafiyan jamia ma yu'badu min dunillah. Ukisema la ilaha, imepatikana sifa ya kwanza ambayo ni annafi, kukataa. La ilaha, nimekataa kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa. Yatosha mwanadamu kusema la ilaha peke yake, hakuna anayestahiki kuabudiwa? La, lazima ipatikane sifa ya mbele ambayo ni al-ithbat, kuthibitisha ni nani anayestahiki. Kama asiyestahiki hakuna yoyote isipokuwa nani? Anasema illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muthbitan ibadati lillahi wahda, ukithibitisha kwamba hakuna anayestahiki kuelekezewa ibada zetu zote, taa zetu zote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La sharika lahu fi ibadatihi, hana mshirika Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake. Kama annahu la sharika lahu fi mulki, kama vile hana mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ufalme wake. Anasema wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha qawluhu ta'ala, tafsiri ambayo inafafanua kalimat la ilaha illa Allah. Anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Ibrahim alipowaambia babake na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, hakika yangu mimi niko mbali na yote ambayo mnayoabudu kando na Allah subhanahu wa ta'ala, illa alladhi fatarani, Ninayemwabudu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi fatarani ay alladhi khalaqani, fa innahu sayahdin, kwani Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqani sayahdin, ataniongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alaha kalimatan baqiyatan, waja'alaha kalimatan baqiyatan, amejalia Allah subhanahu wa ta'ala hii kalima itakuwa daima ni yenye kubaki. Ni kalima gani? Daima itabaki. Kalima gani? Kalimat la ilaha illa Allah. Waja'alaha kalimatan baqiyatan ay albara'atu min ash-shirk, kuwa mbali na shirk. Mwenyezi Mungu amejalia jambo hili ni lenye kubakia na ndiyo dini iliyosimama. Baqiyatan fi aqibihi, itakuwa ni yenye kubaki kwenye kizazi cha Ibrahim chote mpaka kwenye wakati wetu. La'allahum yarji'un ay la'allahum yatrukuna ash-shirk. Wa qawluhu ta'ala qul ya ahla al-kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, waambie ahla al-kitab njooni katika kalima sawa'in bainana wa bainakum, njooni katika kalima ya tauhid ambayo alla na'budu illa Allah, hatumwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala nushrika bihi shay'a, na wala hatumshirikishi Allah Subhanahu wa Ta'ala na chochote, wala yattakhidha ba'duna ba'dha, hatumjalii mmoja wetu mwingine arbaban, miungu ama watu ambao tunaelekea katika ibada, min dunillah. Njooni katika hii kalima. Asema fa in tawallaw, wakikataa kwa hii njia, faqulu ashhadu bi anna muslimun, waambieni tunachokishuhudia ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake anayestahiki na hana mshirika katika ibada zake na ufalme wake. Hadha huwa shahadat an la ilaha illa Allah. Kisha anaeleza kuhusu shahadat anna Muhammadan rasulullah, nasema wa dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah, anatoa ushahidi kwa tauhidi ya mtu haisimami illa kumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho na ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemchagua na kumtuma kwetu. Anasema qauluhu ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum ay laqad ba'athna ilaykum, tumewatumiliza enyi watu, rasulun min anfusikum, mtume kutokamana na jinsi yenu, min jinsikum, kutokamana na jinsi yenu, akiwa yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Min anfusikum azizun alayhi ma anittum, ambaye huyo mtume ni mwenye kupata dhiki na mwenye kupata uzito ndani ya moyo wake, iwapo nyinyi mtakuwa katika hali ya uzito, mkiwa katika dhiki, naye vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma zake nyingi anakuwa na dhiki ndani ya moyo. Harisun alaikum, ambaye alikuwa na pupa nyingi sana, alikuwa na bidii nyingi sana huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili khairi ya dini iwafikie, ili message ya Allah subhanahu wa ta'ala iwafikie kwa njia ya urahisi na pasi na kupatikana shida ndani yake. Harisun alaikum. Kwenye hadith kutoka kwa Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kwamba alikuwa kwa uhakika ni haris ambaye ana rehma na kututakia khairi umma wake daima, umma wake kuwa katika hali ya furaha, kutokuwa katika hali ya dhiki, kutokuwa katika hali ya adhabu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna likulli nabiyyin da'watan mustajaba, hakika kila mitume wamepewa dua na maombi ambayo hairudi, inajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema wa inni, yeye Mtume, Khabbatu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyama. Ile dua yake wengine washatumia dua zao, lakini yake hajaitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameihifadhi mpaka siku ya Kiyama kuja kutuombea sisi shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Harisun alaikum, ambaye alikuwa na pupa nyingi sisi tuwe katika khairi, tuwe katika kufaulu, tukutane na yeye janna. Anasema khabbatu da'wati, da'wa yangu na maombi yangu sijaomba, nimeiweka mpaka siku ya Kiyama ili niombee umma wangu shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qulu amin. Wa dalilu salati au maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, ukisema nashuhudia Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni nini maana yake? Anasema ta'atuhu ni kumtii mtume sallallahu alayhi wasallama fima amar, katika mambo ambayo ameamrisha, wa tasdiquhu fima akhbar, kumsadikisha mtume sallallahu alayhi wasallama kwa yote ambayo amekuja kutueleza, yote kuyasadikisha, kutoamini ndani yake kuna urongo abadan. Wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiweka mbali ma naha anhu, aliyoyakataza, wa zajara, aliyoyakemea mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ukali. Wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, au wa alla yu'bada Allah illa bima shara, asiabudiwe, asifanye mtu ibada illa bima shara, illa kwa ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kuja kuyatekeleza. Ibada yako yote unayotaka kufanya iwe ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha au ni Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kutufunza. Isijengewe ibada yako bitaqlid, kwa wewe kufuata peke yake. Ukiulizwa mbona unafanya, nasema fulani na watu mbona wengine wanafanya. La, la takun immaa, la takun immaa, usiwe immaa. Ni nini maana immaa? Anasema qala an-nasu qawlan faqultuhu au faqalahu. Usiwe immaa, mtu ambaye unasema vitu, unafanya mambo, ukiulizwa asema hata watu pia wanafanya. La takun immaa, jengea ibada zako kwa dalili. Ai amal unataka kufanya, ulizia dalili. Mwenyezi Mungu ameamrisha, naam, kuwa mstari wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallama amefanya, kuwa mstari wa kwanza katika kutekeleza. Iwapo haijathubutu, kaa kando na hii sifa, kwani kusimama kwa shahada yako ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni iwapo utajilazimisha illa kwa mambo Mwenyezi Mungu na mtume wake wamekuja kutufunza. Kisha anasema katika shahada ni as-sala waz-zaka, wa dalilu as-salati waz-zakati wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Na dalili ya siyam ambao ni arkan katika ruknu min arkani al-Islam, anasema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam ay furida alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa dalilu al-hajj, nguzo tano ya mwisho al-hajj, anasema walillahi ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Rukni ya mwisho ikiwa ni al-hajj. Na hapa napenda kumalizia ayuha al-ahibba, katika nguzo tano za Uislamu ya mwisho tumetaja ni haji. Ikiwa umetekeleza haji yako, na hii ni nasiha kutoka kwangu, ikiwa umetekeleza haji, msaidie ambaye hajatekeleza ibada ya haji na yeye kusimamisha katika nguzo ya Kiislamu hii ibada ya haji, hasa Talabatul ilm, wanafunzi ambao au watu ambao ada yao, siku yao, masaa yao yote yapo katika kutafuta ilmu, na wao wanatamani waweze kutekeleza hii rukn ya alhajj. Ikiwa umefanya hajj, hajj alislam, haji ya kwanza ambayo ni faradhi kwako wewe, ziliyobaki msaidie mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kutekeleza ibada ya haji, kwani fadhila yake na thawabu yake ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumeona alislam, الشهادة، الصلاة، الزكاة والحج والصيام, na hizi zote ameweka dalili kwenye Qur'an na kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala turuzuku al-ilm an-nafi'. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa akhrijna min adh-dhulumati ila an-nur. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا إليك صراطا مستقيما وانصرنا على من بغى علينا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم فوضنا الأمر إليك لا تخيب ظننا فيك. اللهم فوضنا الأمر إليك لا تخيب ظننا فيك. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا نقول إلا ما يرضي ربنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.